Lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Na huyo bwege wako ambaye unanisaliti naye, unayetoka naye huyo, atalipa gharama zangu zote, kuanzia zile ambazo nimeanza kukutongoza zile nilikuwa na kuongaonga zile, mpaka sasa hivi tulipofikia hapa, gharama zote atazilipa. Nitamfanya kitu ambacho hajawahi kufanywa kwenye maisha yake.
Una tena? Masala! Masala! We Masala! Kimemkuta nini?
Mama mdogo.
Marahaba Sala. Sala, mamako mdogo anaumwa. Twende. Yupo nyumbani kwangu, ana hali mbaya. We Sala, vipi?
Nakuomba Riziki. Tangulia mama mdogo, nakuomba. Tangulia, mimi nakuja.
We Sala, vipi? Unasemaje?
Nakuja mama yangu.
Yaani mimi nitangulie na kati nimekwambia mtu anaumwa, ana hali mbaya, yuko nyumbani. Sala, twende. Eh? Kumbuka amekusimamia kwenye harusi yako, amekusimamia kila kitu. Au ukumbuki Sara? Ukumbuki?
Nakumbuka kila kitu, sijasahau hata kitu kimoja. Yule ni mama yangu, mimi nampenda Odo.
Tuondoke bwana, wewe vipi?
Nakuomba tu kidogo. Tangulia, sisi hata awe na wewe asiwe peke yake. Nakuja. Mama yangu.
Sala, unasemaje? Yaani tangulia na kuja. Yaani ama kweli nimeamini. Wafaziraka pundaka. Sasa nakwambiaje, ukitaka utakuja, ukitaka baki humu ndani kwako. Habari yako kwanza?
Salama.
Tena afadhali hata nilivyokuona. Maana nimeenda kwako sijakukuta. Mkweo na hali mbaya sana.
Hivi hayo makalio yako hayo unashindwa kuyatuliza nyumbani kwako na kufanya mambo yako, kutwa na miguu yako kwenye nyumba za watu.
Unasemaje? Ndio maana nimemkuta mkeo haonyeshi ushirikiano wowote ule. Kumbe sababu ndio wewe, si ndio?
Sasa nisikilize, kama umeona umeshindwa kukaa nyumbani kwako kutuliza hayo makalio yako chini na kufanya shughuli zako, unazunguka kwenye nyumba za watu, mimi kwangu sitaki mtu aje. Na kuhusu hilo swala la huyo sijui mama sijui nani anayeumwa, bora afe.
Yaani una roho mbaya kiasi hicho? Yaani wewe yule mama anavyokusamini na kukutetea, kumbe una roho chafu kiasi hicho? Jamani, ama kweli nimeamini. He?
Cha kukusaidia tu, kaa nyumbani, fanya mambo yako, sio kufuatilia mambo ya watu. Iwe mwanzo na mwisho kufika kwangu. Weka makalio yako kule, usifuatilie maisha ya watu.
Jamani, ama kweli dunia simama nshuke. Yaani kijana huyu mama anamthamini, anamuona mkwe wake bora, kumbe baradhuli. Makubwa.
Kuna muda mwingine unaweza ukamlazimisha mzazi aongee vitu vigumu kwa mtoto wake, lakini ndio inakuwa haina budi. Sara mwanangu, nimeumwa na mpaka nimepona, sijaona hata mguu wako mwanangu, hata sura yako kuja kuniona mama yako, na hali ya kuwa unajua mimi sina mtoto. Mwanangu ndo wewe. Sara, mimi najua sijakuzaa, sio mama yako mzazi mimi.
Mama, usiseme hivyo tafadhali. Tambua nakupenda sana mama yangu. Nakupenda sana. Nakupenda. Nakupenda mama. Mama. Ukisema hivyo nani atakayenisikiliza mimi? Ninakoishi kuchungu, hata nikija huku pia kwa kuchungu. Tafadhali mamangu, nakuomba nielewe. Kuna wakati akili yangu inachanganyikiwa na nisielewe kitu gani naweza kukifanya mamangu. Natamani hata kukuchukua wewe mama, tukae pamoja, lakini shida ipo kwa mume wangu mama. Mume wangu kanitisha mamangu, kaniambia nikitoa tu mguu wangu atakuja kukuua, na mimi siko tayari kukukosa mama.
Ina maana mume wako ni bora kuliko mimi ambaye nimekulea kwa shida.
Hapana mama. Mama, nimekuwa nalinda tu uhai wako, sina kingine. Siwezi kukukosa wewe. Kaniambia nikija huko atakuua. Mimi siko tayari kukukosa mamangu. Wewe ndio kila kitu na wewe ndio nguzo yangu kwenye maisha yangu, lakini siko tayari kubaki peke yangu. Mama, naomba pokea msamaha wangu tafadhali. Kama ndio umenilea toka ningali mdogo mpaka wakati huu, hujajua upendo wangu tu kwako mamangu. Angalia hali yangu, na hapa nimetoroka tu nyumbani kuja mara moja.
Kila siku naongea, si ndio? Rudi hapa. Kila siku naongea na wewe, unajifanya unisikii. Na nilikwambia nitakuonyesha kucha zangu na utaziona. Ndio nishaanza kuzionyesha. Ngoma ndo kwanza bado mbichi. Kila siku nakwambia ishi kwenye misingi ninayotaka mimi, unaishi kwenye misingi yako wewe. Na humu ndani nitachimba kaburi. Nitakufukia nikufanye makumbusho. Kila siku niwe nakuangalia. Kila kitu nakupa. Kuna kitu gani ambacho sikupatii? Niambie! Niambie kuna kitu gani sikupatii? Sasa huo ndo utakuwa mwendo tunaoendelea kuishi humu ndani. Ndo kwanza ngoma bado mbichi. Chini! Chini nimesema. Nitakuonyesha.
Unajua nakupenda kiasi gani?
Asante, nashukuru mpenzi wangu.
Yaani
Yaani nini mpenzi wangu? Si niambie. Niambie basi jamani. Niambie hata kama unanipenda nijisikie raha.
unajua nakupenda, hata ningekwambia mara ngapi, unajua kabisa, hata bila kukwambia unajua nakupenda.
Asante.
Mpawa, naomba mapenzi yaishie hapa.
Nasema?
Naomba tuachane, naomba haya mapenzi yaishie hapa.
Siwezi. Siwezi. Hivi unajua fika mimi nakupenda. Na siwezi ishi bila wewe.
Najua
Sasa kama unajua kwa nini unasema tuachane?
mume wangu amejua kila kitu. Kwa naogopa, naogopa Mpawa. Na unajua kabisa siko tayari kukukosa. Naogopa kukukosa wewe.
Sikiza mpenzi wangu. Kwa unachokisema. Ila kumbuka kila siku mimi naongea kitu hiko hiko. Usijali, usijali. Na pia nishakuambiaga tuwe makini. Sawa? Na kikubwa zaidi kuwa mvumilivu. Najua ni mapito tunayopitia. Kwa hiyo usichukue maamuzi magumu kama hayo. Yafikirie kwanza maamuzi yako.
Siwezi mimi. Uliniambia siri. Nikwambia mume wangu mimi ananifuatilia hatua moja, hatua mbili. Kwa hatua ya pili yuko hatua ya kwanza. Kajua wangu mimi naita. Sikukuficha. Kila situation ambayo mimi naipitia nakwambia. Mimi ni wa kupigwa, mimi ni wa kutishiwa. Haijatosha tu. Haijatosha. Kaniambia marufuku kwenda popote. Sio hilo tu. Kaniambia mimi ameninunua, mimi nafananishwa na mnyama. Kweli mtu anaweza kuninunua mimi? Mo, please. Naomba uniache tafadhali.
Siwezi kukuacha. Hivi na umeo ni mtu wa design gani asiyekuwa na huruma wala utu? Athamini wewe ni ua, unahitaji kutunzwa sio kufanyiwa upumbavu kama huo.
Hana hiyo roho, ndo maana mimi nilijiweka kwako. Fikiria mtu ananiambia mimi ameninunua. Mimi nimekuwa mnyama. Hivi kweli thamani yangu iko wapi? Tafadhali basi nielewe at least hata kidogo. Na mimi nijisikie amani kama kuna mtu nikimwambia kitu ananielewa. Nielewe tu katika hili nakuomba. Hata kwa ajili ya afya yako, ulinzi wako, usalama wako, kila kitu. At least mimi nikuone kule, lakini nakuona unaishi. Kuliko nikaa naambiwa makaburi yako kule, mimi kila mwezi nikaa nakuja kutembelea makaburi yako. Au wewe unakuja kutembelea kaburi langu, utajisikiaje?